Itambo, kwa maana Itambo, Ikanasi, Mfiriga, Ngororo, Rwanzali, Iwafi, chai yenu nyinyi inaelekea NOSC, si ndio jamani? Tuwapigie makofi NOSC sana kwa jambo hili. Na niliwaambia wakati ule haikuwa rahisi NOSC kuja hapa. Tuliwaomba NOSC, nyinyi kata hizi mbili wawafanye kama shamba darasa la mfano. Ninachoomba Wanaitambo, karekebisheni mashamba yenu. Sasa jamani, nyinyi kata ya Mfiriga, watu wa Itambo na Idamba, mimi niliandika barua kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo kuomba nyinyi iwe kama shamba darasa. Sasa nyinyi nategemea mashamba yenu yawe safi. Itambo oye! Kasafisheni mashamba. Ukienda kule Lupembe kwa Mheshimiwa Diwani Mbuna, Matembo, Kanikelele, wanalia malipo miezi miwili, miezi mingapi? Itambo oye! Nyie mna shida ya malipo hapa? Pigeni makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Sasa tuboreshe mashamba ili wale NOSC waendelee kuwekeza hapa. Nyinyi mkifanya vizuri watakwenda kusaidia na maeneo mengine. Kwa hiyo waombe wenye mashamba Itambo, tuhamasishane, tusafishe mashamba ya chai ili tuwe na uchumi wa parachichi, uchumi wa miti na uchumi wa chai. Lakini jambo lingine wana Itambo ambalo mimi na madiwani hapo tunahangaika nalo ni uhakika wa soko la parachichi. Itambo oye! Shida tulionayo kwenye parachichi wana Itambo, ambao mimi mbunge wenu na madiwani hawa wanahangaika nao, wananchi wetu wanaibiwa sana kwenye kilimo cha parachichi. Tunalijadili ni jambo kwamba mheshimiwa mwenyekiti, haiwezekani mimi Swalle nakuja kununua kwako mali na mzani na kuja nao kwenye koti mimi mwenyewe. Itambo oye! Mzani wa kwangu napima mwenyewe, wewe mali ni ya kwako, si ndio? Kwa wananchi wanaibiwa kwenye matunda, madalali wamekuwa wengi, si ndio jamani? Kwa hiyo tunahangaika sisi kwenye baraza la madiwani na serikali ili kudhibiti ubora wa mizani, lakini pia bei ya matunda, anayenunua ajulikane ni nani. Itambo oye! Hata mtu ukikopesha mali yako, tuwe na sehemu ya kudai fedha ambayo pengine unadai. Hili na nyinyi Mheshimiwa Diwani, kama tulivyoongea, tunaendelea kulisimamia liweze kutekelezwa na kila mtu apate haki yake bila kupunjwa. Kwa ndugu zangu wana Itambo, ninachowaombeni sana, hii miaka 5 hii mliotupa, tunataka tuwafanyie makubwa wana Itambo. Hatutafanya yote kwa mara moja, tutafanya kwa awamu. Itambo oye! Na watu wa Chama cha Mapinduzi wako hapa, ilani hii hapa ndio wametukabidhi ya kusimamia ya Chama cha Mapinduzi, ambao sisi ndio mwongozo. Lakini hapa Itambo, risala mlionisomea na kunikabidhi, changamoto mlizoandika humu ni sehemu ya kipaumbele kwamba Itambo haya ni mambo muhimu ya kufanyia kazi. Itambo oye! Kwa na mimi ninapokwenda serikalini, nikienda bungeni, ninajua Itambo kero hii ni muhimu. Tukimaliza tunatiki. Sawa sawa jamani? Tukimaliza tunatiki. Itambo oye! Na hata umeme ambao umesema kwamba kule Ndemaronge Swela, kitongoji cha Ndemaronge Swela nakijua mimi, nishakwenda huko miaka mingi. Itambo oye!
Majina naitwa Anania Isaac Malile, ni mwenyeji wa kijiji cha Itambo na ni mkulima wa parachichi. Kwa kweli zao la parachichi inafika muda linakuwa na usumbufu wa kufanya biashara. Mara nyingine tunachuma matunda yanaweza kukaa mpaka siku 3-4 bila kupima. Kwa hiyo ili tunaona ni hasara, kunakuwa na upungufu fulani wa kupungua uzito wa matunda. Kwa hiyo tulichokuwa tunaomba kwamba tupo kwa vile nipo kwenye kikundi, tulijadili kwenye kikundi chetu kwamba tununue mzani kwa ajili ya kupima ili kujua mazao yetu Yanakuwa na uzito gani, hata kama atakuja dalali ananunua, basi tutakuwa tunajua uzito wa parachichi. Miliki mzani tunataka kujua, kwa sababu mizani yao wanavyoleta kule waga muda mwingine wanainyonga, naweza kuwa wamenyonga kwa kilo 2 au 5 kwa kile junia, basi utakuja kuona ukipima majunia 5 kunakuwa na kilo kadhaa zimetoka. Kwa hiyo kutakuwa hakuna faida kwa mkulima. Pia tumetumia madawa ya kupulizia kwenye parachichi, tunapata pale ni hasara. Tunataka serikali iweke utaratibu ili zao la biashara, ili wakulima waweze kufaidika, walisimamie vizuri kwenye kuanzia wafanyabiashara wanayenunua parachichi, nadhani wawaelekeze vizuri waweze wasiwaibie wakulima.
Okay. Asante kwa mwandishi kwamba wakulima wananyongewa mazao yao ya parachichi kupitia mzani wa kwanza hauna uhakiki na hakuna mtu anayehakiki, hakuna mtu wa kuwasimamia kwamba kuna ule mzani ni kweli ni sahihi kupima hizo kilo unazosema kwenye tray. Inaonekana sasa sababu hatujui, na ndio maana tunaamua kupima ili tupate pesa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali yetu itusimamie vizuri kuhakiki ile mizani kwamba iko sahihi na tuweze kupata bei elekezi ya serikali namna ya uuzaji wa parachichi. Nadhani hiyo itakuwa ni njia fanisi kama serikali itakuwa imehakiki na kuangalia kwenye vikundi ili tuweze kupata huo, na serikali itakuwa imesimamia na kuhakiki kwamba hii mizani iko sahihi kupita kwa vikundi na vitamfikia mkulima kwa wakati salama, kwa sababu baadhi ya vikundi najua itakuwa ni njia fanisi, tutaona baada ya kuanza kuitumia. Asante.
Nami naungana kwa maneno aliyoongea mwenzangu. Kwa kweli swala la parachichi tunaona nani kweli mzani mara watunyongee wafanye nini. Kwa hiyo tumeungana nafuu kwenye kikundi tununue mzani wa kwetu. Watu wanaona kama mizani hii kama wanatuibia mara wananyonga,
Inawaathiri vipi nyie kwenye shughuli zenu za kilimo?
na tunaona kama tunapata hasara. Yaani tunaona katika zao la parachichi kwa sababu tunatumia mbolea kila kitu. Sasa inafika mwisho wa siku ndio tunauza kwa bei nani, halafu wanatunyongea mzani sio kilo halali. Kwa hiyo nafuu tukawa na mzani wa kwetu.
Madalali wapo wengi, wanakuja wengi. Sasa changamoto kabisa ni mzani huu. Mimi mwenyewe nipo kwenye kikundi cha Paradise. Kwa hiyo kikundi chetu tupo mpango wa kununua nani mzani huu, tunachangiana hela kununua mzani kusudi yule pale madalali wanapokuja tu na mzani wetu. Kununua mzani kwa sababu madalali wanakuja na mizani yao. Anaweza kaja huyu kipeto hiki kapima kilo 65. Mwingine kaja 64, mwingine ikawa 70. Kwa hiyo inakuwa tofauti tofauti. Kwa hiyo tukua na mzani wetu, tunakuwa na uhakika nao wale madalali wanapokuja, tunakuwa na mzani wetu.
Unadhani kwamba madalali wanawaibia?
Mimi sielewi hapa mizani hii. Mizani yao hatuiamini.